Wanaharakati, narudia tena, hatuwezi kufanya harakati za kishetani. Tufanye harakati za haki na ukweli, na harakati za haki na ukweli zinakuwaga na nguvu ya Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu. Watanzania, kumbukeni, kuna kipindi Mange Kimambi au Kimambi aliwalisha matango poli na kuzusha, anasema ya kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kumpa ukuu wa majeshi mwanaye Abduli. Nilicheka sana, na Watanzania wajinga waliamini. Hivi kweli huyu Abduli huyu hata mgambo hajawahi kupitia, hata ukimpa bastola huwa yule bata pale, huwa yule kuku, hawezi kuua. Atawezaje kuwa mkuu wa majeshi? Atawezaje kuwa CDF? Alafu mpaka Mheshimiwa Rais umchague Abduli awe mkuu wa majeshi. Hawa wanajeshi wamesinzia. Yaani majitu yamepiga kwata miaka na miaka, yana minyota yamekaa hivi, alafu uje umpe mwanao kuwa majeshi, watakuacha salama? Nyinyi wanaharakati, ndio maana nawaambia tarehe 7 mwezi wa 7 ni maandamano, ndio. Lakini we Mange Kimambi, njoo na huyo binti wako Boke, njoo na huyo kijana wako hapa na wanaharakati wote. Kama ni mwanamke njoo na mume wako na watoto wako. Kama ni mwanaume njoo na mkeo na watoto wako hapa, tuwapokee airport, alafu tuanze maandamano tarehe 7 mwezi wa 7. Uwezo ukawa mwanaharakati wa kishetani, na ndio maana mwanaharakati kama mimi nguvu ya Mwenyezi Mungu nayo, ndio maana waga siogopi. Mwanaharakati haogopi jela, mwanaharakati haogopi kufa, kwa sababu Roho Mtakatifu yu ndani mwake, na anayezungumza sio yeye mwanaharakati, anayezungumza ni Roho Mtakatifu. Hapa ninapozungumza azungumzi Godfrey Tumaini William, anazungumza Roho Mtakatifu. Watoto hapo wanaumia, wakina mama wanateseka. Wewe umekaa huko Marekani, umekaa Ulaya, umekaa wapi huko? Alafu harakati ni za kizushi, uongo, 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 uongo. Huwezi ukawa mwanaharakati wa shetani na ukashinda. Mwanaharakati wa Mwenyezi Mungu siku zote anashinda, sababu Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa. That why Mambas 24 sisi ni washindi. Yesu Kristo alitufia juu ya msalaba, sisi ni wa juu. Maadui zetu ni wa chini, tunatembea juu ya vichwa vyao na mabega yao, asubuhi, mchana, jioni na usiku, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na la Mtume Muhammad. You better watch your back. This is Mambas 24. We live your life, man.